Leo kwenye History.
We will meet again. Don't know where, don't know when, but we know we will meet again some sunny day. Hayo yalikuwa maneno yaliyoangaza mwanzoni kabisa mwa kurasa ya gazeti la Sports Kids Time la huko Uingereza.
Pull up, pull up, pull up. Terrain ahead. Terrain ahead. Pull up, pull up, pull up, pull up, pull up.
Maneno ambayo yaliakisi tukio kubwa na zito sana katika historia kuweza kutokea.
Leo kwenye History.
Ilikuwa ni mwaka 1958, mwaka ambao yawezekana mimi pamoja na anayesikiliza historia hii bado hajafahamu ama hajawafahamu wale mashujaa waliopoteza maisha yao katika ajali hiyo mbaya. Ilikuwa ni Black Thursday, yani ni Alhamis nyeusi kabisa katika anga la Manchester United. Hapakuwa na aliyeamini kile kilichotokea, kwani waliona ni kama ndoto tu, yani kufumba na kufumbua, David Pegg hayupo tena. Je, ni nani atakayeonyesha uhodari wa kupiga mashuti mpaka langoni? Mzee Matt Busby alipokea simu ya huzuni. Simu hiyo iliharibu mustakabali wa maisha yake na klabu nzima ya Manchester United. Geoff Bent, Roger Bryan, Eddie Colman, Duncan Edward, Mary Jones, David Pegg, Tommy Taylor, Billy Whelan. Yani hao wote hawapo katika macho yake. Akiangaza kulia na kushoto, atamwita nani striker bora? Nani atakayekuwa akimshauri na kumpa mwangaza katika klabu hiyo? Ama kweli lilikuwa ni pigo kwake. Yani hayo ni nusu ya majina ya wachezaji wa Manchester United waliopoteza maisha katika ajali mbaya ya ndege. Ama kweli kifo hakina huruma. Hapo unayakumbuka maneno ya wahenga.
Leo kwenye History.
Haikutaka kuacha ushahidi wa matukio aliyoyaendea huko Belgrade, kwani ajali hiyo iliondoka pia na waandishi 8 wa habari za michezo. Kwa hakika ni pigo la aina yake. Ikajengwa minara kwa ajili ya kumbukizi ya wachezaji hao na kila mmoja aliizika kumbukumbu hiyo katika moyo na akili yake. Haukuishia hapo tu, wakatunga miongoni mwa nyimbo za majonzi ambazo miongoni mwa mistari ilisema, "Oh, England's finest football team is recorded truly great, its proudest success mocked by a cruel turn of fate. 8 men will never play again who made destructions there, the flowers of English football, the flowers of Manchester. For sure, we will meet again. Don't know where, don't know when, but we know we will meet again some sunny day." Na haya ndiyo maneno ya kishujaa waliokimbiziwa mashujaa hao wa Manchester United. Langu jina ni Tunu Idomari kutokea Furaha FM na Furaha Digital, na hii ni Leo katika History.
Leo kwenye History.